Mwenyezi Mungu baada ya wewe kuomba msamaha na kutubia, anakusamehe kisha anakufurahia. Anakufurahia maana yake Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanaotubia na wale ambao wanaojisafisha kila wakati. Huyu ni mtu alikuwa ni asi, anamuudhi Mungu kila wakati. Vipi ghafla Mungu amempenda tena? Ni kwa sababu ya kutubia madhambi yako. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe na atakuridhia, atakupenda. Na baada ya hapo sasa hivi ndugu yangu atakuja na rehema yake ya tano, na hapa ndo mahalu shahid ndugu zangu. Unajua Mwenyezi Mungu atafanya nini baada ya yote haya? Fayubaddilu Allahu sayyi'atik hasanat. Baada ya wewe kutubia na kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu ataibadilisha yale madhambi yote ambayo uliyafanya yatakuwa ni mema yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Furqan, isipokuwa yule ambaye alotubia na akamwamini Mwenyezi Mungu kisha akatenda matendo mema baada ya hapo, Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale maovu yote aliyofanya miaka yote hiyo, itakuwa ni mema yake. Ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli rehema yako imezidi juu yetu, utukufu wako umezidi, ukubwa wako umezidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubadilishia maovu yetu yanakuwa ni mema yetu. Tena katika hii aya Mwenyezi Mungu mwanzo ametaja madhambi makubwa makubwa, alafu ndo baadaye akaja akayabadilisha yakawa ni mema yako.